Uzoefu wa kutosha. Wako watu wanapiga kelele, Ndugai anavunja katiba, yani hawaelewi watendalo kabisa yani. Katibu mkuu wa chama chochote unaponiandikia jambo lenye mgogoro ambao unapelekea mambo ya kikatiba, mgogoro unaotoka kwako kule, usiniandikie kipeperushi tu. Mimi fulani nasema kwamba spika, chukua hatua, wafukuza fulani na fulani, alafu wewe unaandikiwa hivyo, wewe ndio ufukuzwe mbunge. Kazi yangu moja hapo ni kulinda wabunge. Mkiruhusu hayo mtapata tabu, waheshimiwa. Katibu mkuu wa chama chochote huko ulikotoka anaandika tu barua kipeperushi kama hivi, alafu mimi nakufukuza. Haiendi hivyo. Aandike barua, aambatanishe na katiba yake ya chama chake. Maana mimi siwezi kujua katiba ya UPDP, sijui katiba ya sijui chama gani, chama ambayo ni prevailing, mimi nitajuaje? Aniambatanishie na katiba yake, aniambatanishie na muhtasari wa hicho kikao kilichofanya hayo maamuzi. Inawezekana huyo katibu mkuu kaamka tu kaandika, alafu na mimi nakurupuka nachukua hatua, nitakuwa ni spika, nitakuwa ni kitu cha ajabu. Andika na muhtasari wako, ili ile barua yako niangalie, ni wapi wataalamu nao wataalamu wa sheria wengi tu, niangalie, waangalie kufuatana na ile katiba yako, kwa sababu natekeleza kufuatana na katiba yako ya chama chako. Je, sawa sawa? Hawa wajumbe wa kikao kinachoitwa kamati kuu hiyo iliyokaa ndio wajumbe halisi? Namuuliza msajili wa vyama, hawa walioorodheshwa hapa ndio hao? Inawezekana nusu mamluki, alafu inaitwa sijui kamati kuu inaitwa nini? Utafanyaje? Naangalia kwenye muhtasari ule, je, hao wabunge wanaotuhumiwa kufukuzwa walipata nafasi hata ya kuhojiwa, kujieleza? Walipata natural justice? Walisikilizwa? Nifukuze watu ambao hawakusikilizwa popote? Ndio mnataka presidency hiyo? Yaani mbunge hujawahi kusikilizwa, chama cha wanaandika tu fukuza huyu. Nilitoa ruling hapa, naomba niirudie tena, maana wengine wanafikiri spika akiongea hapa ni masiara. Spika anaongoza bunge kwa kufuata kanuni, katiba, sheria, utaratibu, utamaduni na maamuzi ya maspika wengine, na maamuzi ninayotoa hapa ni maamuzi ambayo yatatumika nami na hata watakaofuata baada yangu. Ruling niliyoitoa na nairudia, maana wengine wanauliza Ndugai wewe ni nani? Swala sio Ndugai, swala ni spika. Narudia tena ili wanielewe vizuri, kwa sababu hivyo ndivyo itakavyokuwa. Hatulumbani hapa, sio masuala ya kulumbana. Na hii itatumika sasa na hata siku zijazo kwa vyama vyovyote vyenye kufukuza wabunge vyovyote ambao ni wanachama wao, kwa kutumia dirisha la wanachama wao wanawafukuza watu ambao hao wanaofukuzwa ni wabunge. Wanapaswa wanapomwandikia barua spika, ambayo ni busara pia kumnakilia msajili wa vyama vya siasa, lakini hata asipopeleka huko si neno, lakini ni busara kufanya hivyo. Lazima barua hiyo iambatane na katiba yao, iambatane na muhtasari au mihutasari ya vikao vilivyohusika katika kuwafukuza wabunge hao, kwa sababu kwa kufanya hivyo inarahisisha kazi yangu ya kutenda haki, ili kuweza kuona je, kweli haki imetendeka, kabla na mimi sijaweka baraka zangu, nisije nikawaonea watu kwa sababu ambazo hazina mbele wala nyuma. Na katika kufanya hivyo wajue lazima nitashirikiana na msajili wa vyama vya siasa. Sasa kama sina hivyo viambatanishi hivi, mimi nitajuaje hiyo kamati kuu ndo kamati kuu ya chama fulani? Anayejua ni msajili. Sasa lazima nipate nakala zile niweze kuona, ili niwaite na hao wabunge husika, niwaambie jamani, ninayo maandishi hapa yanayosema kuna hiki na hiki na hiki, mnasemaje? Ili nao wajitetee mbele yangu niweze kutoa uamuzi. Vinginevyo haiwezekani tu, kwa sababu eti fulani anataka jambo fulani halafu ikawa haiendi hivyo. Ni masuala ya haki. Masuala ya haki yanataka utaratibu ulio. Hili litatumika kwa mimi na litatumika kwa maspika wanaofuata. Anayeandika aambatanishe vitu hivyo. Katiba hizi zinabadilika badilika. Uniletee katiba ambayo ndio inafanya kazi wakati huo.
Ndio maana nikasema ile ambayo ni prevailing uiambatanishe pale. Kwa hiyo wale wenye nia hizo, mnaogopa nini kuambatanisha hizo nakala za vikao vyenu? Kwa nini mnaficha ficha? Kuna nini ndani yake? Mbona ni jambo rahisi tu, mnaniletea mimi nafanya kazi yangu, wala haina shida.